Ni wakati mwingine tunakutana tena hapa kwenye maiki na vipaza vya Data Sports kwa ajili ya kukujuza taarifa njema kutokea pale mitaa ya Tigwa na Jangwani. Hakika tulikusogezea tetesi bwana Eka Angel. Eka Angel anahusishwa, lakini sasa takriban 80% unaweza kusema Young Africans na Eka Angel deal done. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kusema Mwamba ameikubali Young Africans, project yao ni nzuri na yuko tayari kujiunga nayo kwa mkataba wa miaka 2, na nikwambie tu ya kwamba huyu ni MVP kutokea pale Ivory Coast. Ikumbukwe Young Africans bwana wana vinasaba na MVP wa ligi ya Ivory Coast. Unanipata vizuri?
Mimi nakupata vizuri sana.
Wakati anakuja Stefan Kiazizi alikuwa MVP pia, Young Africans wakambeba.
Yeah, most valuable player. Yeah, ndio.
Lakini pia Pacome Peodoh Zouzoua wakati anakuja ilikuwa MVP pia.
Yes, of course.
Sasa na huyu Eka Angel na yeye ni MVP wa Ivory Coast na anakuja tena kwenye klabu ya Young Africans.
Ndio.
Bwana fundi huyu mtoto yule anajua mpira huyu.
Ai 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 ai. Ah.
Bwana, vita ilikuwa nzito kweli kweli, kwa sababu pia kuna timu nyingi mno zilikuwa zinamtaka, lakini mwisho wa siku Young Africans wamempata.
Kabisa. Wameibuka kuwa mashujaa.
Na sasa option ziko mbili.
Ndio.
Option Young Africans kuna wachezaji bado wanawataka kimataifa, kama watawapata na watawamiliki kwenye klabu yao ya Yanga, na wakizidi inatakiwa Eka Angel aende Singida kwanza.
Ziko mbili. Ndio. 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 Do. Sasa hizi kodi hizo nazifungua, kodi ngumu hizi.
Aende Singida, then dirisha dogo ama kubwa tena, Yanga watamuondoa mtu na atakuja yeye pale, lakini yeye wamemalizana, anatoka kwenye ardhi ya Tanzania.
Yeah. Ana shida. Kabisa.
Sasa wao Yanga ndo wataamua acheze timu gani.
Do.
Kwa sababu ikumbukwe
Kama walivyofanya kwa lile bwana la kufunga lile.
kama ule mdubwana, lakini na ule namba mteni ule mpaka ukabadilishwa na uraia.
Ule uathabada.
Mwanangu sana yule Athabada. Unanipata vizuri?
I say
Sasa ndicho ambacho kinaweza katokea kwa
Eka Angel.
au jambo.
Mimi bwana na majambo.
Uko vizuri?
Niko vizuri kweli kweli. Yaani niko vizuri kweli kweli.
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Stephen Mapunda ananiambia yuko vizuri, na haya ndio mambo ambayo wanadata wanayataka kuyasikia. Lakini mambo haya bwana ambayo wao wanataka kuyasikia yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Kabisa.
Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutambana nayo kijana wako. Karibu kiwandani ujipatie bati nzuri kwa gharama nafuu mno. Hii haijawahi kutokea. Kaka,
Naam.
huyu tulishawahi kumpiga
Ya, tulishawahi kumzungumzia.
lakini kwa kuwakumbusha tu watazamaji wa Data Sports ni mchezaji wa aina gani Steven Mapunda, tujuze kinaga ubaga.
Ndio. Bwana Cisco, hakuna geni kwa wachezaji wanaotokea Ivory Coast.
Yes.
Ni wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu.
Ndio.
Ni wachezaji ambao wanakuwa na element za kucheza Ulaya, kwa maana ya kwamba wanakulia katika soka toka wakiwa katika umri mdogo.
Okay. Very sure.
Na huyu Celestine Eka Angel ni mmoja ya wachezaji ambao wamekulia katika academy za soka na anasimamiwa na Nasi Football.
Sawa. Yeah.
Hawa Nasi Football bwana, hawa ni mawakala ambao wanauza wachezaji ndani ya Afrika na nje ya Afrika.
Na nje ya mipaka ya Afrika na kupata vizuri.
Umeona bwana eh? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiukweli amekuwa na mikimbio mizuri na sifa yake yeye bwana anaweza kupiga nje ya boksi, lakini pia mipira ya kutenga pia yuko vizuri mno, na anakuofa kucheza akitokea kulia, anakuofa kucheza akitokea kushoto, lakini mara nyingi anakuwa comfortable akiwa nyuma ya mshambuliaji.
Yes. Okay. Kushoto nyuma ya mshambuliaji kwa maana ya namba 10. Bana
Yes. Yani hapo anakuwa yuko very comfortable.
Kwenye lile shimo tunasema, watu wa bori tunasema anacheza vizuri akiwa shimoni.
Yeah. Yeah. Kabisa kabisa anakuwa comfortable sana akicheza pale shimoni pale, kwa maana kwamba forward wa mwisho asipotimiza majukumu yake, yeye anakuwa yuko radhi kuweza Kutimiza majukumu yake ipasavyo kwa kuweza kutia mpira kambani.
Okay. Okay. Sawa.
Na ukiangalia umri wake ni mchezaji ambaye ana deserve kuja kucheza timu kama Dar es Salaam Young Africa kwa sababu umri wake bado mdogo sana, bado kijana, ana miaka 23 tu kwa sababu amezaliwa Januari 10 mwaka 2002.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ukiangalia ni mchezaji ambaye anaweza kukaa pale Yanga hata akipewa mkataba wa miaka 4, still bado atakuwa na miaka 27.
Okay.
Miaka 27 bado umri wake wa kupambana bado upo juu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mkataba wa miaka 2 ambao ameupata ndani ya Dar es Salaam Young Africa, still bado unakuwa unamnufaisha zaidi yeye, kwa sababu Nasi Football waga mara nyingi sana wanapenda sana kuwapeleka wachezaji wao Ufaransa. Na wachezaji wao wengi sana wamecheza Ufaransa na wanacheza Ufaransa wengi wengi wengi.
Okay.
Wachache wanacheza mataifa kama ya Ugiriki na Uturuki, lakini asilimia kubwa soko lao liko Ufaransa. Kwa hiyo kwa kumleta Dar es Salaam, kumleta Tanzania kucheza Dar Young Africa ni sehemu ya yeye kupata njia ya kuweza kupasua kwenda nje zaidi, kwenda kujitangaza.
Okay.
Na kama unavyojua kwa sasa hivi Dar es Salaam Young Africa hata bajeti yake ya msimu imeongezeka kufikia bilioni 35 kama unaifahamu hiyo, ni kwa ajili ya kuweza kuongeza posho kwa wachezaji, lakini pia kuongeza wachezaji wapya, lakini pia kuongeza namna ya kuweza kufanya kambi ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah. Ya Tanzania.
Kwa hiyo wapo katika userious mkubwa sana wa kujenga kikosi chao.
Okay.
Kwa hiyo kwa huyu Celestine Eka Angel, kwa aina ya uchezaji aliyokuwa nayo, ni moja kwa moja watu walikuwa wanamuhusisha kwamba huyu atakuja kuwa mrithi wa Stephane Aziz Ki, kwa maana kwamba akianza nyuma ya mshambuliaji anakuwa imara zaidi. Kwa hiyo ninaiona Yanga ambayo itakuwa ni Yanga imara zaidi kwa ligi ya kimataifa zaidi.
Okay.
Namuona akiwa imara zaidi kwa maana ya kwamba anakusanya wachezaji ambao wana kariba ya kuweza kupambana kimataifa.
Okay.
Kwa hapa Tanzania nafikiri hadi sasa bado Yanga anabaki kuwa ISA unit.
Okay.
Nikisema ISA unit nafikiri inakuwa inaeleweka. Yani ISA unit ni kama kipimo au ni kama vile kiashiria. Mfano kama ISA unit labda ya umbali labda ni mita, labda ISA unit labda ya velocity labda ni V. Kwa hiyo kile kipimo au ile alama ile ni Dar es Salaam Young Africa kwa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tunaizungumzia Dar es Salaam Young Africa kimataifa.
Okay.
Kwa hiyo wakiwa wanakusanya zaidi kama Celestine Eka Angel, wakiwa wanakusanya kama wakina Arthur Bada, wakiwa wanakusanya kama wakina Mohamed Doumbia, wachezaji wa aina hii, wakina Didi Diarra, wakina Khalid Aucho, ni karibu ya wachezaji ambao unaona kabisa huyu akitoka akienda hata Kaizer Chiefs anaweza na sifa ya kuanza.
Okay.
Bwana huyu akitoka akienda hata Al Ahly ana sifa ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hii krimu ambayo Yanga wanaikusanya, mimi naona kabisa maandalizi ya kwenda kufanya vyema zaidi kimataifa. Na hata ukiangalia katika kusherehekea ubingwa pale Jangwani, Rais wa Dar es Salaam Young Africa alikiri kwamba wananchi, mnayoyaona hapa makombe haya ni mafanikio ya benchi la ufundi na wachezaji wetu na uongozi mlio uchagua, lakini tunakiri kwamba kule kimataifa tuliteleza kidogo, lakini msimu ujao tutakuja vizuri zaidi.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri haya ni maandalizi ya kuelekea katika uzuri zaidi.
Duh. Yanga wana barawa.
Baraa kubwa.
Wana namba 10 ile ambayo ilitisha kweli kweli kule Mwanza. Wana namba 10 nyingine Mwamba wa Lusaka, manake mpaka sasa hivi Yanga wenyewe wanatuchanganya.
Mimi nilishakufunulia kodi.
Mwamba wa Lusaka sasa hivi amepata furaha mno na anataka kubakia Jangwani. Amemwambia viongozi wa Yanga niko tayari kwa mkataba wowote, kwa sababu hata ile test pia yeye kuondoka uende sitimia akabaki pale Jangwani, yote na namba 10.
Mimi nilikufungulia kodi. Mwanzoni bwana Cisco ulivyosema kwamba Chama anaondoka, ni kweli maandalizi ya Chama kuondoka yalikuwa kila kitu tayari.
Yes, yalikuwa kila kitu kiko.
Lakini mechi mbili za mwisho za msimu huu ndizo zimebadilika, kila kitu kimebadilika kwa Chama.
Na viongozi nao wamempa vitu vizuri Chama mpaka akifunga sasa hivi anafurahia, anakata mayenu.
Na kitu ambacho watu wanatakiwa wajue kwamba hata Mirudi mwenyewe alipokuwa ameondoka kuna faili la wachezaji ameliacha.
Yeah.
Jina la Chama, amesema kwamba Chama msimruhusu aondoke.
Eka Angel ni mchezaji ambaye ukimtazama unaweza kusema ni material ya Ulaya, lakini anakuja kwenye ardhi ya Tanzania.
Kabisa. Kabisa.
Unafikiri inaweza ikawasaidia Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa? Kwa sababu lengo kubwa la Yanga sasa hivi Sio mashindano ya ndani, sio ligi kuu, sio CRDB, wala sio sijui Mapinduzi, wala sio Muungano, wala sio si nani mtani jembe, yani vile vikombe sijui vana, yani sio level za Yanga, kwa sababu ameshaonyesha hivyo mara nne mfululizo.
Hapana. Kabisa. Kabisa kabisa.
Tafsiri yake yeye ndiyo mfalme wa soka la Tanzania.
Yes. Kabisa kabisa. Hiyo usitake.
Utake iko hivyo kimataifa, na hizi sajili anazozifanya zitakwenda kumnufaisha.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Mimi nakiri kwamba kwa sajili hizi unajua kwamba usajili ni kama gambling, eh?
Yes,
Usajili ni kamari, unaweza ukamsajili mchezaji ukategemea atakupa kitu, asikupe kile kitu ambacho ulikuwa umeona nacho.
wewe unakihitaji. Yeah,
Lakini katika wanasema kwamba under ceteris paribus, kwamba kila kitu kikiwa constant, umeelewa vizuri eh?
ndio.
Basi inawezekana kabisa huyu bwana akaja kuwapa product kubwa zaidi.
Yes.
Si unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Yani kwa hii terminology niliyoitumia, wale waliosoma economics watanielewa zaidi.
Okay.
Under ceteris paribus. Kwa hiyo kama kila kitu kitakuwa constant, kwamba kiwango chake kitakuwa kipo vile vile tulivyokuwa tunakitegemea, hali ya hewa ya Tanzania ikawa imemkubali, vyakula vya Tanzania vimemkubali, mwalimu mfumo wake umemkubali, Eka Angel anastahili kabisa kuwa mkombozi ndani ya Jangwani na kuweza kuwasaidia kimataifa, kwa sababu watakuwa wamekusanya krimu nyingi ya wachezaji wa kimataifa ambao kwanza umri wao ni umri ambao hata mzungu akija anautolea macho kwamba hii mali naweza nikaondoka nayo, kwa sababu kuna mchezaji anacheza ligi ya Tanzania alishawahi kwenda kufanya majaribio huko Ulaya.
Ndio. Yes.
Kilichokuja kumfurahisha ni nini? Umri. Watu wameangalia huyu ana dribble vizuri, ana receive ball vizuri, ana release vizuri, lakini sasa umri wake tuna mashaka nao.
Hapo ndio kubaya.
Umeona vizuri? Kwa hiyo sasa kama mzungu anaweza akaja aka-accept umri na uwezo, basi Eka Angel atakuwa ni chaguo sahihi kabisa kwa Dar es Salaam Young Africa, bwana Cisco.
Yes. Mimi naitwa MC Cisco, ni MC ambao unaweza kunitumia kwenye sherehe yako. Nijaribu leo ili nikakupe maajabu kweli kweli ukumbini. Nafanya shughuli aina zote na nina huduma zifuatazo: huduma ya MC, huduma ya mziki, lakini pia huduma ya picha pamoja na video. Usisahau pia na huduma ya gari nzuri kwa ajili ya maharusi wako ili wanoge kweli kweli na waenjoy siku yao, lakini na huduma ya meds ambao wanaweza kufanya sherehe yako ikawa bora kweli kweli, bila kusahau ziko ofa nyingi ikiwemo champagne ili kunogesha pia jambo lako. Lakini kama itoshi bwana, na huduma ya kufunga TV ukumbini ili ukumbi unoge kweli kweli. Hayo mambo yote unayapata kupitia mimi, alafu gharama yangu ni nafuu, yani kitonga mseleleko. Nijaribu leo nikuonyeshe namna ambavyo tunafanya sherehe kwa gharama za hasara. Mimi naitwa Cisco bwana, ndio MC ambaye nimeamua kufanya kila Mtanzania afanye sherehe kwa gharama ya chini mno. Napatikana kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044.
0782 055 044,
Narudia tena ni 0782 055 044.
0782 055 044.
Ukinipigia hapo basi liwe jambo la harusi, kama si harusi ni sherehe yoyote, kama si sherehe basi hakikisha unataka utangaze na sisi biashara yako kupitia vipindi ambavyo vinatazamwa na watu wengi.
Yeah.
Sasa nawe kama unataka biashara yako ionekane, basi unaweza pia ukanicheki kupitia hiyo namba, na si vinginevyo kuniuliza masuala ya usajili nini, masuala ya usajili, endelea kubaki na sisi kupitia Data Sports. Steven Mapunda, kwa kumalizia tu ya kwamba Eka Angel ni mali sio mali.
Naam, naam. Hii ni mali tena, ni mali kabisa.
Okay.
Kabisa kabisa, hii ni mali kabisa. Na ile kauli ya hatuji hatuji isije kaja msimu ujao.
Ala, unamaanisha nini?
Yani msimu ujao tusipate tena hizi kauli za hatuji.
Yani hatuji vipi? Mbona kama vile unataka ukere watu?
Tutengeneze kikosi.
Kipindi si tulianza vizuri?
Na mimi nasema Eka Angel ujio wake.
Kwani kuna shida gani kwenye kipindi? Tulianza hivi Steve.
Basi ngoja tuishie hapo.
Si tunamzungumzia Eka Angel. Mambo ya hatuji yanakujaje Steven Mapunda?
Mi napata hasira, napata hasira.
Hasira gani? Mbona Mapunda unataka utuingie maungoni?
Basi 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 basi, mniwie radhi.
Shida nini Mapunda? Tunazungumza kiwango cha mchezaji Eka Angel.
Nimekumbuka mbali, nimekumbuka mbali.
Kwa nini unataka utuingie maungoni? Steven Mapunda, shida nini?
Nimekumbuka mbali. Nimekumbuka mbali, nimekumbuka mbali.
Mambo ya hatuji yashapita. Wewe unajisikia raha gani unapozungumza hayo mambo?
Sawa.
Uone kama kuna watu unawakera Mapunda.
Basi sawa.
Nisikilize Mapunda, siku nyingine kama unataka kufanya kipindi niambie ujue.
Sawa.
Unanipata vizuri?
Sawa.
Mapunda.
Sawa.
Sio vizuri bwana.
Tengenezeni timu tu ili kauli isirudie tena.
Sikiliza Mapunda, we nenda.
Ni hayo.
Nenda mimi nifunge kipindi.
Basi sawa, nashukuru bwana.
Unamshukuru nani bwana? Bana, Nyuma ya kamera yuko Pako Mnyama, mimi naitwa Cisco. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.